Good morning. Karibu kupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Hii ni Ayo TV. Mimi ni Bakari Chijumba. Tunaanza na gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu. Tanzania wanaandika, mama asema serikali nikamatieni mume wangu aliyezaa na binti yangu. Ukurasa 3 umeandika hivyo. Lakini vyuo shule kufunguliwa leo, mambo muhimu ya kuzingatiwa yamewekwa. IGP Sirro asema vitendo vya unyang'anyi wa silaha vimepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini upande wa burudani, Shilole asema Wolper kwangu ni jembe. Upande wa nyuma unaandika Ainuwoya apotea mtandaoni, Shikalo arejea na mzuka, ligi kuu bara kupigwa nyumbani ugenini. Una upande wa mbele na una upande wa nyuma gazeti la Mtanzania. Tuko gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu, anaandika baba toroka na bintie aishi naye kinyumba. CCM sasa wapigana shoti ya rushwa, Tabora Mbeya Mara mpasuko mkubwa, TADB ya mwaga mikopo Zilagula, Kisarawe kusajili shule ya wasichana. Lakini Majaliwa kuibuka na hatima ya mkonge leo, Zitto arudi mahakamani kufungua mdomo. Upande wa nyuma unaandika tukutane mikoani, Kagera Sugar wapeleka salamu Yanga. Huu ni upande wa mbele na huu ni upande wa nyuma. Hii tunaona mikoani, bila shaka hapa kuna habari, picha imeonyesha katibu mkuu Wizara ya Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali. Nadhani ni kuhusiana na taarifa ile njema kabisa kwamba hata mashabiki sasa wanaruhusiwa kuingia viwanjani, lakini kwa utaratibu maalum watakuwa wamepangwa. Mwanzo ni tangazo kwamba ligi inarudi, lakini mashabiki hawatakuwa na fursa ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa na msemaji mkuu wa serikali amesema serikali imeamua kwamba mashabiki wataruhusiwa tu kuingia uwanjani kushuhudia mechi, ila tu kwa utaratibu mzuri na tahadhari zikiendelea kuchukuliwa kwa ajili ya watu kujikinga na corona. Tuko na gazeti la Uhuru pia, ukweli daima, wanaandika usambazaji wa gesi waanza bila malipo, lakini matumizi ya mkaa shilingi 4500 kwa wiki, matumizi hayo hayo kwa gesi ni shilingi 1000. Serikali yatangaza kibano kikali kwa wamiliki wa malori. Chadema zidi kubomonyoka, madiwani watimka, jumuiya ya wazazi kufufua shule zake 10 zilizofungwa, shule vyuo kufunguliwa leo, daladala zapewa mwongozo. Upande wa nyuma unaandika Simba kumkosa Shiboub, Maxime aukumbuka mpira. Januari mchezaji wa raia wa Sudan alisajiliwa Simba kwa mkataba wa mwaka. Na Jacqueline Wolper wa gumzo majeraha yalivyomuweka benchi Mohamed Ibrahim Mo. Huu ni upande wa mbele na ule upande wa nyuma. Tuko na Mwananchi pia. Mwananchi wanaandika mchuano NEC vyama waanza. Ni kutokana na mjadala wa maadili kanuni za uchaguzi mkuu wa Oktoba, lakini tume asisitiza wasiosaini hayo maadili hawatoshiriki kampeni. Vyuo vyajipanga kumaliza haraka viporo vya masomo. TAKUKURU ya mnasa diwani tuhuma za kutoa takrima kwa saa 3 imeandika hivyo. Auawa kwa kucharangwa mapanga, mwili watenganishwa. Mghwira sema swala mwanamke kushambuliwa aweza kuisha kimila. Upande wa nyuma wanaandika klabu za chekelea ligi kupigwa kote kote. Yeah, klabu za chekelea ligi kupigwa kote kote, ligi kuu bara hii. Ile mwanzo nilisema tukutane mikoani pia, licha kwamba mashabiki wanaruhusiwa, lakini pia serikali imeamua kwamba sio tena tu vituo vikuu vitatu viwili vitangaza vile vya Mwanza pamoja na Dar es Salaam. Mwanzoni game itakiwa zipigwe Mwanza na Dar es Salaam pekee katika viwanja kadhaa vya Dar es Salaam na Mwanza, lakini kwa sasa serikali imeruhusu pia kwamba mikoani kule game ziendelee, ila kwa utaratibu mzuri umewekwa. Mahrez alizwa mamilioni na vibaka, lakini urais ngumi balaa kikao cha vunjika. Upande mbele na upande wa nyuma. Tuko Nipashe pia wanaandika diwani wa CCM baroni madai ya rushwa ya uchaguzi, vyama vyalia zuia mikutano vya sababu na viathiri kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Oktoba. Mawakili walalamikiwa kwa hakimu kwa kukwaza kesi ya rushwa. Kikwete endelea kupaa kimataifa. Upande wa nyuma wanaandika ligi kuu bara ruksa nyumbani ugenini pia. Serikali yatoa uamuzi mpya, utaratibu pia kutumika ligi daraja la kwanza na la pili, yaruhusu pia mashabiki kuingia uwanjani. Liverpool yaonywa kumsajili Mbappe, Kahata afunguka alivyorejea Simba. Una upande wa mbele na una upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Tuko na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika vyuo kidato cha 6 masomoni leo, ligi kuu nyumbani na ugenini, serikali kuunga gesi majumbani bure, Majaliwa ziarani Tanga mahususi kwa mkonge, watalii warejea kwa kishindo. Upande wa nyuma wanaandika ligi nyumbani na ugenini, Kahata atua Simba eleza alivyosota, Bopa afanywa surprise ya nguvu, Bayern ya chanja mbuga Bundesliga. Na ule upande wa nyuma. Lakini tunaona ripoti pia wanaandika Kahata ongeza mzuka Simba.
Karibuni machinjioni, watakaoanza na Yanga Simba ni hawa, ligi kama kawa, mashabiki wa masharti. Mmesikia Salah Mane wataondoka tu. Ngumi za vunja ndoa ya bondia, posho ya Simba Yanga kasheshe. Redondo afichua siri ya Yondani. Upande wa nyuma wanaandika funga kazi za Teta, mipango yote kwa Coutinho. Dili la Sancho lazidi kwa gumu, United ya komalia. Upande wa nyuma na gazeti Mwanaspoti tunakamilishia habari ambazo tuko nazo magazeti ya hii. Kufuatilia kupitia kwa sehemu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter, jina moja tu la Millard. YouTube channel yetu jina moja tu Millard. Ayo tukutakia mwanzo mwema kabisa wa mwezi huu wa sita. Nao.